Sura ile ya 18. Sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka huo wa 6.
18 mstari wa kwanza mpaka wa 6 kwa jina la Yesu.
Ndio.
Neno hili lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi,
Neno hili lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko
na huko nitakusikizisha maneno yangu.
nitakusikilizisha maneno yangu.
Basi shuka mpaka nyumba ya mfinyanzi,
Basi shuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama,
na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu,
alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu,
na chombo kile kilikuwa akikifinyanga.
na chombo kile alikuwa kikifinyanga,
Kilipoharibika mkononi mwake,
kilipoharibika mkononi mwake, kiliharibika mikononi mwa mfinyanzi,
yule mfinyanzi akakifinyanza tena kwa kuwa chombo kingine,
akakifinyanga tena kwa chombo kingine,
kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya.
kama alivyoona vyema mfinyanzi yule kukifanya.
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema,
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, e nyumba ya Israeli, je,
nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea na ninyi vile vile kama mfinyanzi
siwezi kuwatendea ninyi vile vile kama huyu mfinyanzi alivyowatenda?
alivyowatenda? Asema Bwana.
Asema Bwana.
Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi,
Angalie, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi,
ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu,
ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli.
nyumba ya Israeli.
Haleluya. Ana uwezo Mungu wa kukufinyanga tena. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ana uwezo wa kufinyanga tena. Wangapi wanaelewa hili jambo? Haleluya. Na wewe uko busy na yaani kabisa limevaa linatisha usalama, lakini unalivaa hivyo hivyo ulivyo na ulivyo ajabu wewe, na unataka eti mumeo akujie, unataka mumeo akufurahie. Subutu, kajitengeneze kwanza, kajipambe kwanza, kajiweke sawa kwanza. Sasa Biblia imesema mfinyanzi, mfinyanzi ameshashuka. Hivi injili ndio mfinyanzi, ipo kufinyanga upya, yupo kufanya uwe chombo kipya, uwe chombo kipya, uwe chombo kingine. Haleluya. Huyu mwaka anasema ndugu, si nasikia harufu gani? Kumbe nywele, hujaosha nywele maskini wa Mungu wewe. Uoshaji nywele maskini wa Mungu, si una mashida gani wewe? Si ukiona zinakusumbua matunzo hamna, kata. Shida iko wapi? Kata. Ogaga na sabuni ifikage hapa. Tunajua kwamba hamuogagi kichwani ni hamuogagi. Amen. Hii inafahamika kwamba hamuogi kichwa kwa sababu ya nini? Ya nywele. Muda mwingine pumzisha kichwa chako kioge. Kata ili uoge. Haleluya. Haleluya. Pigie Bwana makofi sana. Sasa wewe ni masanani utashangaa tu umesuka, utabadilisha umesuka, hauzioshi unasuka tena. Kwa hiyo zinafanya kazi kweli? Yaani ulisuka zilikuwa haziogi, baadaye tena unabadilisha, unasema tu ni chane, nisuke tena. Kwa wanatoa rasta wanasuka za mkono. Bila kuosha. Bila kuosha hii. Alafu mwaka anasema, sasa kumbe kichwa umepeleka karibu na pua zake. Mbona kama mbuzi humu hatujachinja nyama ya mbuzi? Anaona kama nyama ya mbuzi inanukia nukia. Anaona kama ngozi ya mbuzi inanukia. Kumbe kichwa chako wewe hakijaoga miezi mitatu. Saluni zimewekwa zile za kuosha nywele, kaoshe nywele, hata za kusuka hizo zinaoshwaga. Zina dawa hizo za kupuliza harufu mbaya iondoke. Kanunue display pale, puliza kichwa kikae sawa. Usituchanganyishe mafaili hapo. Nataka ndoa iwe fresh, wakati mwenyewe hauko fresh. Uwe fresh wewe. Haleluya. Mume anatafuta kuna kambuzi kako sehemu gani? Mbona hatujachinja mbuzi hapa? Mbona tuna ngozi ya mbuzi humu ndani? Kumbe kichwa chako. Pengine umeroana juu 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 na jua likakupiga, harufu inayotoka huko kichwani. Mungu wangu, namba unazo. Nimetumwa leo niokoe roho za watu. Nimetumwa nikukumbushe, nimetumwa nikuokoe.
Pale. Amen. Bwana apewe sifa sana. Hivi unafikiri mkionekana nyie mmenyoka vizuri kwa waume zenu, itaonekana mchungaji niko sawa sawa ninayewafundisha? Watasema ile kanisa ni la kuendaga lile. Pale ni pa kuendaga nini? Pale wanawake wanabadilika. Walikuwa na viburi, viburi vinaondoka. Hallelujah. Walikuwa wanatupa maji, yani maji akikuba kuna anasimama. No. No, no. No. Mengine pacha pacha anarukia mkononi mwa. Si bora ungemwacha tu usimnawishe wewe. Kama magoti yako hayana nini? Hayakunjiki. Mfano tu mzuri, nimechukua mikoba. No. Mimi nakurudisha. Na mimi nakajinawisha mwenyewe, usinichanganye. Hallelujah. Sasa tatizo wewe kinachokubeba wewe, huyo jamaa una sauti juu yake. Ndio kinachokubeba, hutaki usikae na mtu yote. Sauti kaikubali kuipokea. Ukipanda yeye anashuka. Ndio unajiona bonge la mwanamke. Umefeli. Umefeli. Biblia imesema utatawaliwa. Wewe umetawala. Ulikuwa huoni kinyume kinyume hapo? Huoni uko Rift Valley hapo? Huoni uko kinyume na Mungu? Mungu mwanamke utatawaliwa, wewe umetawala mume wako. Alafu tukikuuliza sema hamna, ni maelewano, ni maelewano. Udamu sio maelewano, umempanda kichwani. Kakubali kuachia kiti ukalie wewe. Sasa mume wako huyo huwezi kumsimamisha mbele ya wanaume ambao wanaongoza wake. Wanaongoza wake na watoto wao. Huwezi kumsimamisha. Ni mnyonge, atakuwa anaongea pumba. Atakuwa anaongea vitu vya kutawaliwa, sio kutawala. Kwa usiharibu mkeo, usiharibu mumeo. Haleluya. Alafu mwenyewe unajua hawezi kusimama mbele za watu akaongea vitu vya maana huyu. Hawezi akaongea vitu vya maana huyu. Kwa nini hawezi? Mimi ninavyomjua mjua. Kwa sababu umemtawala. Katawaliwe kwanza. Alafu ataongea pointi. Kama mtakubali wewe. Tena kama Makambako imeshiba. Wamama ndio wanataka kuongoza nyumba. Haleluya. Sio wewe lakini nasema wamama Makambako. Sijasema wewe mimi. Amen. Kama ni miongoni mwao pia basi pokea uponyaji huo. Amen. Wamama Makambako sasa kwa kuwa wanajua na kutafuta utu. Mungu wangu. Kwa wanakushika sikio hivi mwanaume. Twende huko. Haya. Twende huko. Haya. Anaogopa jamaa kwamba nitaenda wapi? Mama ndo anatuhela huyu. Mama ndo ameshika familia. Kwa sasa twende huko. Haya. Nasema twende huko. Aha. Na kwa kijana pale nilisahau kutandika. Kwa utakumbuka haya. Nishatandika tayari. Haya. Hapo mwanaume hayupo, kavuliwa madaraka, kavuliwa mamlaka. Amen. Kavuliwa cheo chake. Hawezi ongoza tena. Bahati mbaya katoto kako kakike kanaona. Kanajua ndio mfumo wa maisha na kanaenda kufika kwa jamaa ambaye kwao watawali. Kanaanza na kenyewe. Fanya hivi. Unasemaje? Fanya hivi. Ipo mwanamke unasemaje? Unaniambia mimi hivi? Nasema fanya hivi, kwani nisemesha kusaidiana, kusaidiana, kusaidiana wapi? Mwana anachaji kama umechoka ondoka humu ndani. Umesahau tuliapa kiapo pale madhabahu. Pale madhabahu unakumbuka? Tuliapa kiapo. Kitakachotutenganisha ni kifo. Wewe kwa taarifa yako hata tabia mbaya inaweza kuwatenganisha. Ngoja nikusaidie mimi tu ukweli wa mambo. Hata tabia mbaya inaweza ikafanya nini? Ikakutenganisha. Licha kwa dini yako inasema ukiolewa na huyo bwana ni forever. Kwa taarifa yako mtu anachokaga tabia. Kinachochoshaga ni tabia. Ni kweli wachungaji wanasema hatuwezi kuachanisha ndoa, lakini ndoa ngapi za Wakristo leo zinabomoka unaziona? Wanapeana watu talaka leo. Hujaona? Hawakufunga ndoa wale. Haikuwa harusi. Kwani ni kifo kimewatenganisha? Sio kifo, ni tabia. Haleluya. Tuseme habari ya kifo kitawatenganisha ni yani saizi kifo ni matumaini ya mwanadamu. Lakini maisha ya kwetu sisi hivi kinachotutenganisha sio kifo, ni tabia. Kinachotenganisha ndoa kizazi cha leo ni tabia.
Sema tabia. Watu wote tuseme tabia. Ndio inatenganisha mahusiano leo. Haleluya. Kwa hiyo habari za kifo kitatutenganisha, inabaki ni salamu ya mchungaji na wazee wa kanisa. Walisema kitakachotenganisha ni kifo, lakini nyinyi kitakachokuwatenganisha nyie ni tabia. Mfano mdogo tumekwambia hivi, wewe aliyekuoa kwao ni watawala. Wewe umetoka kwenye nyumba ya mama mtawala, hakutawaliwa. Haleluya. Na umekoti kwa mama ni binti. Ukienda kwa mume anayetawala kwao ni watawala, mtakaa? Halo? Mtaishi kwa muda tena bila mkataba. Mwisho mtaseparate. Kwa sababu gani? Mmoja kwao ni watawala wa kiti chao ovyo, na wewe ni mdandia madaraka sio kuhusu. Kumtapishania hapo. Bwana apewe sifa sana. Wanawake, si mnipigie makofi mengi na watengeneza Mungu amenichukua. Hutaki kutawaliwa? Kwa natakaje sasa kwa mfano? Sina kuuliza. Eh? Hutaki kutawaliwa wewe? Unataka kufanyaje? Kutawala. Imeandikwa tawala mwanamke. Utatawaliwa. Shikilia kutawaliwa. Acha huu msemo ulioanza kipindi cha Jakaya, wanasema haki sawa. Mwanamume na mwanamke haki sawa. Haki sawa ya wapi? Nani kasema? Kisheria namna ya kuhukumu hivi sheria hizi tutasema haki sawa kwa sababu zote ni binadamu. Lakini kwa namna ya kuishi kwenye nyumba ili muishi, usilete haki sawa. Umenielewa? Leta utawala na mtawaliwa, mnaishi. Mtawaliwa atanyenyekea na mtawala ataongoza. Haleluya. Piga Yesu makofi mengi na vigelegele. Na maisha yanakuwa safi kabisa, ni mazuri kabisa. Yesu akufinyange tena. Najua haya uwezo kayakubali, umenogewa na kutawala. Amen. Umeshanogewa na kutawala na umeshaota sugu kwenye kutawala. Na kwambia hivi, Mungu akusaidie. Kama una kibiongo cha kutawala na kifumua ili kisiweko kibiongo. Haleluya. Kama utasema sitaki kumuona tena mchungaji sura yake kwa sababu alikuwa amekuhubiri usitawale, basi tutaonana mbinguni kama utafika. Lakini kwa tabia hiyo wagumu wachache wanaofika. Labda ukumbuke kuokolewa mwishoni. Lakini lazima utawaliwe. Mungu mwenyewe ni mtawala. Yesu tunaomba tawala Bwana. Tunataka kutawaliwa ili tuongozwe. Na ili tufanye vizuri lazima tukubali kutawaliwa na Mungu. Tuongozwe na Mungu. Kadhalika kila sekta ina mtawala. Haleluya. Utasikia ni waziri mkuu anatawala mawaziri wote. Haleluya. Utasikia huyu ni waziri wa madini anatawala sekta ya madini yote. Usijizimishe hata wewe. Kutawaliwa lazima, sio ombi. Haleluya. Haleluya. Sasa mtu anaitwa mkuu wa majeshi Tanzania. Unataka tena eti kusema eti mkuu wa kituo cha mkoa, Bwana mimi nakuheshimu sana. Wewe hufai. Hufai. Toa oda ya ukuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi naye anasikia oda kutoka kwa amri jeshi. Haleluya. Sasa kama wewe uelewi hata hayo, nenda tu kwenye zahanati pale, jifanye nawe nesi. Kama hujatwangwa ngumi, kama hujaitwa migambo, wakukamata, wakupeleke Lupango. Nini uchizi? Hana cheti cha unesi, wala hapa hajawahi kuchaguliwa kwa nesi. Tunashangaa amevaa mavazi anasema yeye nesi. Utamfanyaje? Hujafungwa bado? Utaonekana unachafua sekta ya afya. Sasa hapo utashtakiwa na kituo hicho. Kituo hicho kitajivua, utakutana na mabosi wa sekta ya afya. Haleluya. Ulikuwa unajiektisha wakati huna leseni, huna chochote. Bwana apewe sifa sana. Amen. Wewe wakati waganga wa kienyeji wanakata leseni ya uganga wao wa kienyeji, serikali inataka wakate leseni watambulike. Wewe huna leseni. Unataka kutawala mume bila leseni. Haiwezekani. Mungu alishatoa leseni, utamuongoza mke. Ndio maana mimi nasikia huzuni sana, huzuni mno. Najisikia natamani si kulia, naona aibu. Kuna muda nasikia aibu nikiona kijana ameshika na mkoba wa mama, alafu Mama yule anamlea yeye. Amen. Mama kwanza amemzidi umri, moja, mbili pia umri tunajaishia penye umri. Bado bili tena pia ndo analelewa yani. Kuishi kula kwake, kuvaa kwake, kodi ya nyumba yake, anaenda kwa mama. Amen. Alikuwa na kanyumba kake sijui Kitisi kule, alikuwa na kanyumba kule Kitisi. Alafu amehama Kitisi sasa hivi naye tena anakaa kwenye mji wa wajanja. Aenda hapo tena kama Magegere sasa hizi. Kaolewa na mama. Mama aliyemuoa anafanana na mamake mdogo. Amen. Au amepishana na mamake miaka 2. Kijana ameoa, ameolewa pale, ananenepeana na pale, anaishi kwa amani, anacheka mpaka meno ya chumbani yanaonekana. Sasa hivi hebu niambie, sura yako wewe mtu mwenye akili timamu, si lazima utahuzunika. Si lazima utawaza. Vijana waone, kisha hawataki majukumu, wanataka kulelewa. Na mama nao wanasema sisi ndo makonki master wenyewe. Kwa sisi tunalea, kwa wao ndo wababa wanalea. Mpaka hapo dunia na maadili yamepinduka, kichwa chini miguu. Isipokuwa yeye kuoa hataki, ni mzee wa kila kilichoiva anataka kuonja. Amen. Anaonja pale, anaonja pale, anaonja pale, anaonja pale, anaonja pale, anaonja pale. Anaonja, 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 anaonja. Mwisho wa siku anakosa ladha kwenye ulimi wake. Amen. Akishakosa ladha kwenye ulimi wake, haoi tena. Niko pale, tanikuta. Haoi tena. Mtamuona na mdada wa panki leo, mtamuona na mdada mwenye amesuka amigo, mtamuona na mdada amesuka twende kilioni, mtamuona na mdada ameweka twende shule, mtamuona na mdada anayesema mimi ndo Snapchat, mtamuona na watu wote, lakini hajawaoa. Shida ni nini? Kaonja mpaka ladha, hajui ipi ni nzuri. Amen. Hajui yupi mke mwema. Yeye anajua wanawake ni wanawake. Wanawake ni wanawake. Sasa umo hajaonja tu, amezalisha na kuzalisha. Haleluya. Umo amezaa huko. Usitegemee atakuwa baba bora huyu. Atakuwa baba panga yeye. Amen. Wangapi wanaelewa panga yeye? Baba asiye na majukumu, baba asiye na umuhimu kwa waliowazaa. Yaani ni baba lakini hana umuhimu kwa waliowazaa. Ni baba lakini hana majukumu kwa waliowaleta wapi? Dunia. Abahatike watoto wamuitage baba, wanaweza kumuita baba. Maana hawamjui. Amen. Kinachodhihirisha baba ajulikane na watoto ni matunzo na matumizi na malezi ya baba. Bwana apewe sifa sana. Mpigie Yesu makofi mengi. Wamama, simameni kwenye nafasi zenu. Mungu awasaidie, jueni kabisa nafasi zenu zinahitajika mbele za Mungu. Usipoteze kwa ajili ya mtu fulani. Usilie kwa sababu ya mtu fulani. Jitie nguvu ili Mungu akufikishe salama. Simama.